Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, ikiingia pesa yoyote inachukua asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Sikutaka kusema lakini nazungumza ili isionekane mimi ni mbaya. Harakati zikawa zinaendelea. Mwaka 2000.
Uhali gani mfuatiliaji wa Hot News Media, kwa pamoja tunasema Hot News Media, we are the best on town. Ebana, awali yote ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu unaposubscribe unaweka connection kati ya mimi na wewe au kati ya Hot News Media, lakini pia na wewe unazidi kutufuatilia pale tunapokuwa tumeachia kazi mpya, inakuwa ya vyepesi wewe kuweza kuzipata na kuweza kuziview hata bila kusearch katika search engine yako katika app yako ya YouTube. Ebana, hivi leo naweza kukuletea story inayomhusu Harmonize anayejulikana kwa jina la Konde Boy Mjeshi. Harmonize alikuwa ni msanii aliyetumikia lebo ya WCB kwa miaka kadhaa, lakini kulingana na maelezo yake anasema ni kwamba alikuwa amesaini mkataba wake wa kuweza kuitumikia WCB ndani ya miaka 10, lakini katika kuitumikia WCB hakuweza kuimaliza miaka 10. Je, ni kwa nini aliweza kuterminate mkataba? Ni sababu zipi zilizomfanya yeye kuweza kuterminate mkataba? Katika pitapita zangu nimeweza kupitia kurasa zake za TikTok na nikaweza kubahatisha video moja ambayo Harmonize ameweza kufunguka mazito makali ambayo yanahusiana na historia yake, jinsi alivyoishi pale WCB, lakini pia ni kipi kilichomfanya aweze kuterminate mkataba wake, na lakini pia ni vipi vilivyomfanya yeye kuweza kuterminate mkataba, na hata baada ya kuwa ameterminate mkataba alikutana na dhoruba gani, alikutana na adha gani, alikutana na shida gani, lakini pia je, kipindi ana terminate mkataba aliweza kufanikiwa kwa kiasi gani, na ni ipi ilikuwa ni nguzo ya yeye kuweza kufanikisha zoezi la kuweza kuterminate mkataba. Sitaki nikuchoshe, sitaki niongee mengi. Kama unavyoona video hiyo inayopita ni Harmonize alikuwa akielezea kafunguka mengi kulingana na kurasa za watu. Katika ukimya aliokuwa akikaa, wengi walisema mengi yaliyomhusu, japo mengine yalikuwa ni ya kweli, lakini si ya kweli. Hebu tupate ukweli. Harmonize anasema nini? Harmonize amefunguka vipi? Lakini Harmonize anatuweka wazi. Je, kitatukaa au hakitutukaa? Tutaelewa au tutaelewa? Maana masikio yetu tulishasikia mambo mengi, content za watu wengi, lakini pia hadi tukaona liache liende. Leo Harmonize kaibuka na jipya, kama kufunguka. Ebane, sitaki nikuchoshe, lakini nikukumbushe tu kwa wewe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bana, kwa pamoja tunasema Hot News Media with the best on town. Tunabamba mjini lakini pia hata vijijini. Yeah.
Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, ikiingia pesa yoyote inachukua asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Sikutaka kusema lakini nazungumza ili isionekane mimi ni mbaya. Harakati zikawa zinaendelea. Mwaka 2007 Diamond akaja na idea, wewe sio na media. Unajua media ikiwa inaenda kukamilika kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media. Ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurekodi makolabo, sio akina Bana Boy. Ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana. Tatizo lilianzia hapo. Ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya saba, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii nafanya vizuri kweli. Kwa nilipokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale kwa naambia umemuona anachofanya anashindana wewe, huyo anataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika, tulikaa tukashauriana ifanyike wapi, nikasema Mtwara kwa sababu Mtwara ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana niki convince watu wangu tuta shut down. Mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu anataka Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa msanii anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama mshamba. Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy ni ndo that watu wa Mtwara wanachukulia mimi kama ni nembo yao. Kwa hiyo fika muda wa show bwana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndio imetoka ya moto sana. Akanambia imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani. Ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio, umeelewa? Hajatokea kwenye stage.
Ile ikawa disappoint cloud yote. Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana cloud nzima baki imekuwaje?
Inashangaa.
Umeona? Wakati nashuka Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka cloud nzima imekuwa disappointed.
Yes.
Wakati yeye ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kilugha kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Ikatafsiriwa hivyo. Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banga, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banga tunakukata dola 5,000. Nikasema Ricardo Bank sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Bank ina maana naongeza fan base. Kwa nini nikata dola 5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa mzee, haipingwi. Ikaenda Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu ananiambia njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nikabana Burna Boy anakuja, mara naye ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Kwa kaniambia ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri. Ndio tushasema hivyo. Nikasema poa na noma. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi. Unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Siku moja nikampigia simu Mustafa, alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi?
Mustafa.
Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty. Tulipofika pale, sijui ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwa na rekodi. Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje sifa zinarudi kwako tu. Unachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfik. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanze tuondoke. Ibadi ngoma yake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbele mbele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi. Nampigia mama yake, oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Nenda tunahangaika, tunaenda sio mataa decoration, vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Kwa hiyo sasa nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili hivi. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Alikuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama anasema uongo, nizame kwenye hii ardhi sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa. Nimtumie nini?
Email.
Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekoseana kuna sehemu ambapo huko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya moja mbili tatu mimi sijapenda. Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu kuna watu wanalipwa kabisa.
Yeah.
Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote.
Yeah, sure.
Wakaniambia kwamba Termination contract ipo tayari, ukitaka kutoka unatakiwa ulipe milioni 500. Kama mimi milioni 500 sina, na mimi sio kwamba natoka kama nimeamua natoka, ila nimeshindwa. Kama tukielewana, mbona mimi niko fresh kuendelea tu. Hii ni familia yangu, mnifaa mimi nikawa hapa ni fresh. Umeona? Wakatuambia una shilingi ngapi? Siku tunavyoona bora tu wewe uende. Bro, nishapiga watu wote mpaka yule mzee wa Basata alofariki yule.
Alofariki.
Nishakaa naambia mzee Mwingereza, mimi napitia 1 2 3 4 5 6. Unaweza kukaa na ndugu zangu tukazungumza. Wakaniambia toa milioni 300. Ukishatoa milioni 300 tutakupa termination contract. Nikaenda bank nikaweka milioni 300 nika deposit pap, nikamtumia receipt. Akanipigia simu, bana si bana amesema umalizie tu hiyo 200 iliyobaki bana. Ndo akupatie. Naipata wapi milioni 200? Nishatoa milioni 300. Nazungumza hivi ili mtu kikaa nje, kwa sababu kuna vitu vingi vimefanyika na vinafanyika vingi chini, afu watu hawajui. Kwa mtu akija nje leo akisema bwana dogo ana shukrani, watu wanaamini, ah kweli dogo ana shukrani. Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui vimefanyika. Nikawa bana nimepata ile milioni 200 nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia. Ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10. Ulienda sio club Element milioni 10. Sio ulienda sio wapi? Kapiga mahesabu natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Nadai milioni 100. Sio umenielewa bro? Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mamangu anaishi maisha magumu, si kisenge, milioni 500 ni nyingi. Nimetoa. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Nimetaka milioni 300 nimewapa, milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show. Nikampigia simu marehemu JPM, nikamwambia mzee, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina resource yote ya income, siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio umeelewa? Naishije? Mzee mwenyewe ndo akapiga simu akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusign contract, termination contract. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana brother. Nonsense, it makes sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue.